We, kuna nyimbo inasema sweetie, sweetie, baby nautiga nando hani hani. Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We mkisema kumekucha, na mimi nitawaambia tu kumepambazuka, kuzimia asubuhi kabisa ya mapema. Hope umeamka vizuri watu wangu. Mimi nimeamka vizuri na ni muheri wa afya. We, wakati wengine wanaomboleza, wanahuzunika, mwingine naye ameshindwa kujizuia hisia zake na kuzileta hadharani. Niliwaambia kitu kimoja, mwanaume hata akuwe si wa kwako, Bora amekudinya vizuri, na vile Wakalenjini wanajua kulima, bora amelala na wewe, mumeshare mwili, yani mumeshare nyinyi wawili, kuna vile hata akipatikana na kitu kuna vile utahisi hata kama mwanaume si wako. Sasa sijajua guys ni kwa nini hawa watu wote wamesimama kutukana after huyu mwanadada Mkalenjini mwenye alisimama kusema kwamba kushare posti akiwa na Kelvin Kiptum mpaka wanaongea kwa video call, mpaka wanaongea wamepiga mapicha wakiwa vitandani, wakiwa wapi, akakuja akazishare pale, akasema, aliandika caption akisema kwamba siku zote utabakia ndani ya moyo wangu. Wanawake sasa wakashuka hapo chini na komenti tena nzito nzito, Kwanza kumtusu ule mwanadada. Wengi kata riski umbwa, wengi vunja riski, muone vile. Yani ulikuwa unamgoja akufe ndo kuja umharibie jina wewe. Hebu munyamaze. Aliwaambia kwamba kuna mwanaume au mwanamke mmoja na hata ndo hivi mumupige mawe design hii, mimi namsupport. Hakuna mwanaume mwenye anaingia nyapu moja, ukweli tu sema, never, haitawahi kutokea unless ni Pastor Ezekiel. Juu yeye huwa anasema wake ni Sara, basi hao wengine sijawahi sikia wakisema wao ni nani, lakini hakuna siku itatokea eti mwanamke wa mwanaume mmoja ama mwanaume wa mwanamume mmoja. Huo ni uongo, tusiambiane. Kelvin alikuwa bado ni mtoto mdogo na alikuwa damu yake bado iko moto, so kama alikuwa anadinya nje, hiyo ilikuwa ni haki yake, bora alikuwa anatimizia mahitaji ya familia yake. Ehe, kwani kulikuwa kuna shida? Kulikuwa kuna shida? Sidhani hapa kulikuwa na shida yote mpaka mmemwataki akaunti ya huyo mwanadada, mnampa matusi. Guys, huyu dada anatusiwa, hata anaona yeye naye ana moyo. Mimi hata ningezifunga hizo comment section wakakomentiana upande huo wa pili. Pia yeye naye ana uchungu kumpoteza. Wewe unajua vile venye Kiptum alikuwa anajulikana na watu wangapi? Unajua alikuwa anaprovidea vitu vingapi? Kama alimpenda wakati wa raha, hata wakati wa shida, wakati wa machozi pia naye anamwona, anahuzunika na wao. Kwa hivyo yeye kujitokelezea kuja kusema kwamba mimi pia yeye hata hakuambia mtu kwamba ni side chick. Yeye ameshare tu posti zake hapo akilia, sisi tu waambia ndo tukazibeba. Kama huyo bi mkubwa analia, analia, huyu naye analia. Haya basi, tofauti hapo ni tuseme kilio cha bibi yako na kilio cha side chick hazifanani. Bibi yako atalia kwa sababu analia na uchungu, lakini yule wewe umefariki, hata before usiku ashapata mwingine. Kwa hivyo guys, kwa kweli inahuzunisha moyo, lakini kiupande mwingine kama nitakuwa naongea vibaya mtanipinga kwenye comment section. Pia yeye naye alikuwa ana post hizo video ili atoe kile naitwa ni jiwe ndani ya moyo wake.
Lakini mkisema kwamba mbona haukukuwa umejitokezea wakati huo, mbona hukujitokezea wakati huo, guys, huyo mwanadada sioni kama hata amekuja hapa kwa vita. Sidhani kama amekuja kwa vita. Amekuja tu ye mwenyewe aliposti hizo picha akiwa na huyo mwanaume. Kama ni mvurugano utatokea baadaye, lakini yeye ameposti tu, hajaenda kusema kwamba mimi ndo bibi. Si bibi, hata huyo babake mwenyewe Kiptum, huyo mzee Kiptum mwenyewe alisema kwamba nimeachiwa bibi, bibi yake na watoto. Hakusema mabibi, kumaanisha huyo ni side chick lake haliko. Iko mnanielewa guys? Alafu na huyu dada naye we, nimeambia siku ukikufa ndo utajua ujue. Nakwambia Kiptum angelikuwa hakukuwa na hata na shilingi ni mkundu firimbi. Huyu side chick yangu hakujitokezea, hangejitokezea. Lakini tu bora unajulikana we. Ai, mimi siku nikikufa maboyfriend wangu wale wenye walinidinya watakuja wajitokezee kweli kwa mazishi. I'm not sure. Guys, sidhani. Sidhani. Lakini we ana moyo pia yeye naye. Mimi naweza lia huko huko hata mazishini nisifike, nsiwadanganye. Mimi naweza lia huko huko. Mimi nakumbuka nikiwa shule nishailala na mwanaume wenyewe. Alafu bahati mbaya yule mwanaume sijui alikuwa anaenda wapi akagongana akafariki. Hata mazishini sikwenda. Sikwenda tena tena. Sasa ndo head girl tulikuwa tunasoma na yeye na ni brother yake. Mimi kwani nilifika wakati huo tuliambiwa Matilda tuende leo tunaenda. Nilitoa tu excuse. Kaambia mama wewe piga simu shule tu useme mimi naumwa. Riziki mbona uendi shule? Ngamba mbie tu naumwa. Hakujua hata ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Sababu gani ilikuwa na kuna ile kuondoa ile unajua emotionally na kuwekwe, kuna vile utafika pale ukikumbuka yale yenye mmefanya, ukijua ukikumbuka vile venye amekufanya, ukijua mwanaume hata akuwe ni mbaya kiasi gani, but kuna ile part yenye amekufurahisha, unanielewa? Na hata akuwe mbaya kiasi gani, wakati akipatikana na shida kama hii, huzuni inakuweko, kwa sababu ukiangalia kupata mwanaume mwingine mwenye pengine ata play hiyo part yake mpaka ikamilike si rahisi. Unajikuta umeenda hapo mazishini, wewe unalia, sasa unaanza kushukiwa. Ushaenda mazishini ukalia, eh? Ukalia mpaka wanakunyamazisha unyamazi. Nikasema aibu kama hizo mimi sizifanyi, nalia peke yangu huku huku ndani ya nyumba yetu, mimi huko siendi. Sasa huyu mwanadada naye angefanya hivyo, kujileta kwa social media design kama hii, hapo napo mimi sioni si sawa, sioni sawa. Lakini eti sahii kuanza kumlaumu marehemu kwamba yeye naye alikuwa na side chick. Wanaume wote unaona hao wanaume wenye wanakufa wangelikuwa basi ndio kuna kamera hivi zikafunguliwa, wengi wangezikwa, wangetupwa msituni, msituni waliwe na umbwa, kwa sababu kila mwanaume anadinywa, anadinya. Hakuna mwanaume mwenye anatia mjulusi wake kwa nyapu moja. Kwanza kuweka famous ka famous kidogo. Atadinyisha, atadinyisha, yani anadinyisha, yani mwana baba alidinyisha. Kwa hivyo huyo mwanamke msimuhata design yako kwanza kumtetesha. Ni part yake, wache na aomboleze atakavyo. Bi mkubwa acha naye aomboleze, mama watoto wacha aomboleze, side chick naye aomboleze kivyake. Sote tukutane hiyo siku ya mazishi. Maana ni bwana, ndipo tuseme ni bwana, ni vile tu huyu hajulikani. Guys, mapenzi anauma wewe. Ndo kuna nyimbo moja wewe inasema, pendo simpe mtu bila ya kumtambu, mtambue mara tatu ndipo mpende sawa sawa. Pia mimi nalia, nimekumbuka yangu sasa nalia. Mumemtusi huyo msichana wenyewe mpaka nasikia imani. Mmemtusi kumtusi. Kana kwamba hata amekuja hapa amesema nimetolewa mahari. Baba mwenyewe alisema mwanamke anayemjua ni huyo mmoja. Huyo mwingine ni Saidi. Sasa yeye amepambana hali yake, amekubali kuwa ni Saidi. Nyinyi wengine mnamtusia nini? Ndipo anaenda kumuongezea kidonda huyo bi mkubwa. Hii habari isimfikie hata mke mkubwa, maana atasema we, kumbe bwanangu alikuwa mimi namuona ni mwaminifu hivi ndani ya nyumba, mpole hivi, kumbe alikuwa na mwanamke mwingine. Fear, fear man.